Mrefu, karibu miaka sasa. Kuna uhusiano wa jaribu linalokula familia na utakatifu wako wewe. Mtu ambaye amesimama ana uwezo wa kunyosha mkono, mamlaka ya jina la Yesu ikatawanya bahari. Hayo maanguko yako unayoanguka kila siku na wizi wa fungu la kumi yana mahusiano na umaskini wako. Maanguko yako na wizi wa fungu la kumi yana mahusiano na umaskini wako. Hata kama umepata, haitakuwa na nguvu ya kutulia, itaondoka. Kuna watu wamepitishiwa manyumba yameenda. Kuna watu wamepitishiwa magari yameenda. Kuna watu wamepitishiwa viwanja vimeenda. Kwa nini? Utakatifu wako una mahusiano na vitu vyote ambavyo Bwana atakupa. Kuna mtu hapa hajui ni kwa nini anafeli kila siku, lakini anapiga fungu la kumi kama hela yake. Naye Mungu amesema, kama wewe unakula hela yangu, nitafanya mifuko yako kutoboka toboka, ukiweka inaenda hivi. Nitahakikisha hautakaa usimamishe tofali, nitahakikisha hautakaa usomeshe mtoto, na kama ukisomesha hapati kazi. Kwa nini? Mungu hana kumbukumbu na wewe. Kuna mahusiano ya matoleo yako. Mwambie mwenzako kuna mahusiano ya matoleo yako na utajiri wako. Mwambie na utajiri wako na hazina yako. Kuna mtu ana akaunti kama 4, haina hata 10,000. Haina 10,000. Kuna mtu ana M-Pesa hapa. Kuna mtu ana Halo Pesa, hiyo si akaunti. Kuna mtu ana Tigo Pesa. Kama wewe unayeniangalia, fungua simu, hamna, unadaiwa. Unaogopa, nikitaka kukutumia 2,000 unasema pitisha kwenye Airtel. Kwa nini tupitishe Voda? Nimekusoma, nimesoma wengi wanakwepa. Pitisha kwenye Halotel, Halotel. Usipitishe Voda, ina matatizo. Sio ina matatizo, wewe ni jambazi. Mungu hawezi kutulia unadaiwa wiki nzima kama unamtolea. Hawezi kutulia, lazima akurejeshe, lazima akurejeshe. Sema amen, sema amen. Mungu wako ni mwaminifu, sikio lake sio zito, na mkono wake kwenda kuchukua hela pale Uarabuni ni mrefu. Unadaiwa na benki mpaka nyumba inauzwa, unaomba tu katika jina la Yesu, lakini usemi mimi ni mwizi, mimi ni mwizi. Unasema mtumishi, zuia nyumba, zuia nyumba. Nazuia na nini wewe? Nazuia na nini wewe mwenyewe ni jambazi? Mtumishi anachukua gari langu hata. Mtumishi anachukua kiwanja. Wameshika kiwanja. Kwa nini? Shetani ana maneno ya kukamata hicho kibali hivi. Takiwa umpige shetani mpaka aachie kibali ikae kwa Yesu. Oh, mwenye kuelewa aseme amen. Oh, mwenye kuelewa aseme amen. Na nimefundisha akili, ufahamu nimefundisha. Watu mnafeli. Unahubiria watu hawana hata 100. Wakisemekana watu wanaodaiwa, kanisa zima linakuja. Yeu. Wanaodaiwa wenye hali ngumu, kanisa lote linasimama kwenye carpet. Nasema, he? Sio kwa jina la Yesu tu, kuwa na ufahamu. Unapata hela ya nyanya unapiga yote, alafu unasema naenda kanisani. Unasema jamani, angalieni pale jikoni, hamna 200 iliyobaki. Yesu ni wa 200. Nauliza, Yesu ni wa 200?
Tafuta cherechere, tafuta cherechere. Jana ulikuwa na 20,000. Ulikuwa na 20,000. Umeshindwaje kutoa 5,000? Ukamwambia Mungu, nabadilisha 20,000 iwe 50,000. Unashindwaje? Mbona nina watu wengi wanadai watu, haziji hizo hela, haziji kwa sababu Bwana amefungua huo mfuko wako ili utoboke toboke. Leo lazima ushone, leo lazima ushone. Mwambie mwenzako usisikilize upande huu ikatokea upande huu ni yako. Maana unajifanya usikii, unafanya hivi. Mwambie hiyo ni yako. We ni mwizi. Hii tunashindwa kununua hata dirisha moja. Mtu mmoja aweze akasimama akasema mimi natoa 500,000. Hakuna mtu anayesimama. Kwa nini? Uchumi umetandikwa. Mmekanyagwa sehemu mbaya. Kuna mahusiano ya hela yako na uchumi wako. Na kuna mahusiano ya heshima ya kumheshimu mtumishi na madhabahu na miujiza yako. Dada mmoja alikuwaga hapa, kapiga simu anasema, "Halo mtumishi." Alikuwa Mjaluo mweusi hivi. "Habari ya uko? Wewe familia yako jambo?" Yaani kasema anaongea kama mimi ni kondakta wa. Nikasema, "Ee Mungu nisaidie, maana kuna watu wamezibuka, wamepitiliza, wako kwa shetani, sijui wananiita huko." Kuna uhusiano wa heshima. Usije ukafikiri tu unaongea vibaya alafu mimi nimechukia utafanikiwa. Wewe sema mimi sio Mungu, ndio utajua mimi niko upande wa Mungu. Kuna uhusiano wa kunitukana mimi na miujiza yako. Kuna uhusiano wa kunidharau mimi na miujiza. Na hakuna mchungaji wala nabii ataweza kufuta neno ambalo ulimtukana mchungaji. Kumbuka Ayubu na wale kina Elifas Mtemani walienda kwa Mungu kuomba msamaha na mang'ombe. Wakaambiwa mliyemkosea kumwambia aende kwa mganga ni nani? Mliyemkosea ni nani? Haya, rudi kule. Nendeni mkampe Ayubu hizo ng'ombe. Utazunguka makanisa yote na unajua ulimtukana mtumishi au mchungaji, haitakuacha. Au uliingia kwenye dharau. Anasema watasamehewa watu wote waliomtukana Yesu, lakini waliomkufuru Roho Mtakatifu. Sasa Yesu ni roho au sio roho? Yaani anakufunga hapo. Mungu ni roho, Roho Mtakatifu ni roho, Yesu ni roho, na anayenitumia mimi ni roho. Usisome Biblia alafu ikawa huku nyuma, ikae huku mbele ikuonye. Kwa nini watu walienda kwa Yesu wakabadilika haraka? Walienda kwa sababu walitaka kuacha mabaya yao. Sasa watu wakishaacha mabaya hapa, ndio maana wanasema walianza kiroho, wanamalizia kimwili. Walianza vizuri, lakini wamebadilika. Wameanza madharau. Kuna uhusiano wa madharau yako na vitu unavyovitaka kwa Bwana. Mtu alikuwa anakaa vizuri kanisani, lakini sasa anatoka tu kanisani, anatoka nje kama vile yuko kwenye nani, yuko kwenye party ya inaitwa nini ile kitchen party au nini ile? Ile nini nyingine ya kusafirisha msichana kwenda kwa mume inaitwaje? Send off, eh? Yaani ile send off haina shida. Ile watu ni cherechere tu. Lakini Yesu ni Yesu. Mungu ni Mungu.
Mungu aliyemwambia Musa vua viatu ndiye huyu huyu. Mungu aliyesimama na Yohana ndiye huyu huyu. Mungu aliyesimama na Petro ndiye huyu huyu. Mpigie Yesu makofi. Acha kukaa kama umekufa. Mungu aliyewatoa wana wa Israeli wakatembea jangwani, wakafunga agano, na mwisho wa siku wakaingia Kanani. Kilichowapeleka wana wa Israeli Kanani ni agano. Mungu akishaingia kwenye maisha yako anafunga agano na wewe. Oh, wangapi wanamtaka Mungu afunge agano nao? Ndio maana unaimba nimeamua kumfuata Yesu. Haleluya! Haya, nataka walevi, nataka watu ambao hapa mbele, walevi wanaoamua kuacha uhuni, uongo, tabia, matukano. Wenyewe wamekosa. Baba, ni heri kwa sababu sijamlazimisha mtu. Nimehubiri mtu mwenyewe akasema nimeona, nimeona barabara, nimeona nina makosa, naomba nikae mbele zako. Huyu Yesu akikusamehe, anayekufuata tena hana nguvu. Huyu Yesu akikusamehe, anayesimama na uchumi wako hana nguvu tena. Huyu Yesu akikusamehe, anayeulizia hawezi kuwa na nguvu tena. Huyu Yesu akikusamehe, anayesema bado wewe ni mgonjwa anapoteza muda, anapoteza muda. Yesu akisamehe watoto wako, hakuna wa kuuliza tena. Oh Yesu, oh Yesu, umati huu, oh Yesu, umati huu, oh Yesu, umati huu. Watumishi inueni mikono, wahudumu walioko mbele inua mikono juu nyinyi, na nyinyi wote mliopiga magoti inua mikono juu. Watumishi wote inua mikono, inua mikono juu. Bwana Yesu, utakatifu, utakatifu, mtakatifu, mtakatifu wa Israeli, mtakatifu, mtakatifu Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa ukweli. Wewe ni Mungu unayeangalia matendo ya watu. Wewe ni Mungu mwenye macho. Tazama wamekubali wenyewe, tazama wamesema wenyewe, kuna mahali wamekosea. Ninalileta taifa mikononi mwako. Ninaomba Baba, kwa heshima ulioipa madhabahu hii, kwa heshima ulioisimamisha kanisa hili, Baba, ninakusihi, ninakusihi, wanakwenda kubadilika. Baba, fungua, endelea kumwomba Mungu, endelea kumwomba Mungu unachokijua. Wanakwenda kufunguliwa mahali palipofunga, mahali palipowatesa, wanafunguliwa sasa. Familia zote zilizokwama, elimu imekwama, uchumi umekwama, wanapigwa uchumi, wanapigwa vita ya magonjwa, magonjwa yote, eneo la mafarakano, eneo la mafarakano, eneo la mafarakano, Baba, linakwenda kuondoka. Eneo la vurugu, eneo la watoto, katika jina la Yesu Kristo. Omba, omba, umepata nafasi, mwambie Mungu akusamehe eneo lote, eneo lote ambalo limekwama. Peke pepe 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 pepe. Omba kila mtu kwa kumlilia Mungu, ni nafasi yako leo. Baba, wanatubu mbele zako, wanasema wamekosa. Baba, wasamehe. Baba, wanakwenda kuwa shuhuda. Baba, angalia watoto, tuko mbele zako, tumekusanyika, angalia. Endelea kuomba. Liko jambo umewahi kuliomba hujawahi kufunguliwa, leo ndio siku yake. Omba kama hujawahi kuomba. Ombea watoto wako, ombea familia yako, ombea uchumi wako, ombea vitu vilivyokwama. Baba utakatifu, fungua, Fungua watoto kwenye matumbo yao, wamekuwa walevi, wamekuwa waongo, wakikuficha, wakijitahidi kuficha, wanafanya vitu vya ajabu, wanakutana na wanaume, wanakutana na wamama, wanakutana na vijana. Baba, tazama, leo ndio siku ambayo kanisa lako linakutanisha mbingu na watu, nakutanisha mbingu na watu. Kuna ugonjwa ambao umekutesa, mbingu izungumze. Oh, rabo sebe, angalia maafa, angalia mauaji kwenye familia, angalia uwezo wao umepungua, angalia hawana uwezo tena. Leo ni siku warudishie nguvu zao, rudisha kama wakati wa Samsoni. Samsoni alisema nirudishie mara moja, nirudishie mara moja, nitakuwa mwaminifu, nitakuwa mwaminifu Bwana, nitakuwa mwaminifu Bwana. Katika Jericho, katika Jericho, Baba tazama, kuna vitu vimeharibika. Ora baba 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 rikayanda baba oshaba shelemantula bayanda ri baba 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 ri baba baba baba. Angalia, unyenyekevu umeenda, unyenyekevu umepotea, unyenyekevu umepotea, machozi yamepotea. Wainue tena mara ya pili, wasimamishe tena, wasimamishe kwenye utakatifu, wasimamishe kwenye utakatifu. Oh, raba chekerebosa indererebo sekebabos. Tazama maajabu kwenye familia zote, tazama kwenye biashara, tazama matokeo yamekuwa ndivyo sivyo. Oh, watoto Bwana, hey, biashara Bwana, hey, mauaji.